Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tutapeana nasaha kwa kila Muislamu, na nasaha ya kwanza ya leo iende kwa wale ambao kwamba wenye kufanyiwa maovu na kudhihirisha hasira zao wakati wanapofanyiwa maovu. Je, wafahamu ya kwamba unapoficha hasira ni kwamba wajiingiza peponi? Unapoficha hasira ni kwamba wajipa sifa za watu wa peponi? Unapoficha hasira ni kwamba wajichagulia hurul ain unayemtaka? Kwa hadithi ya Anas Muadh ibn Anas, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man kadhama ghaidhan wa huwa qadirun ala an yunfidhahu da'ahu Allahu ala ru'usi alkhalaiqi yawm alqiyama hatta yukhayyirahu min alhuri alain ma shaa. Yule ambaye atakasirishwa kisha akaficha hasira zake na hali ya kuwa ana uwezo wa kudhihirisha hasira zake, kuonyesha usimba wake wa hasira, lakini akawa ni mwenye kuzificha hasira kama zile, basi kinachofuatia ni kwamba Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atamuita juu ya vichwa vya watu, kisha atamwambia chagua hurul aini unayemtaka. Kwa maana wakati utakapokuwa umekasirishwa na ukaficha hasira zako, ni kwamba Allah atakwenda kukuchaguza wewe mwenyewe, chagua hurul aini unayemtaka. Na kaida mwenye kuficha hasira ni watu wa peponi, ni pale Mwenyezi Mungu aliposifu walkadhimina alghaidha walafina anin nas wallahu yuhibbul muslimin, kwamba watu wa peponi ni wale wenye kuficha hasira na kusamehe wale waliokasirisha, kwa sababu Mwenyezi Mungu apenda wale wenye kufanya uzuri. Kwa hivyo ni nasaha, ukikasirishwa ficha hasira zako, ikiwa wataka pepo na wataka kuchaguzwa hurul aini. Hatusemi ukifuchua hasira zako ni jambo la makosa la, kwa sababu mwanadamu ana muyuli ya kukasirika wakati anapokasirishwa, hutegemea ile umbo la yule mwanadamu ambalo kwamba Allah aliyomuumbia. Lakini aula ni kwamba wewe ufiche hasira zako ili upate pepo na uchaguze hurul aini wakati utakapokuwa mbele ya Allah jalla jalaluhu. Asadallahu waqatakum ila liqa, fa shukran jazila, wassalamu alaikum wal afwa.